Vile Uhuru Kenyatta alikukubalia na hakutatiza wewe, ukakuja mlimani kutafuta umaarufu na kutafuta support, hata wewe ukuwe muungwana, ukubalie mimi na usinipangie njama ya polisi na wakora, niingie Rift Valley pia niuze chama changu kwa watu ya Rift Valley ambao ni watu wazuri, na mimi nawashukuru walinipigia kura. Watu ya bonde la ufa bado kosea mimi, bado kosea watu ya mlima. Ile mtu tuko naye na shida ni William Ruto, sio jamii ya Wakalenjin. Sisi hatuna shida hata kidogo na jamii ya Wakalenjin, ni watu wazuri, ni watu waungwana, na sisi tupewe nafasi tuende tuongee na hao, tuwaalike kwa chama chetu, tusaidiane na hao, kwa sababu pia hao ni Wakenya na walalamika vile Wakenya wengine wanalalamika.
So unafikiria aje? Anaomba nafasi kuwa rais ndio aende Rift Valley akaongelesha Wakalenjin, awaambie tafadhali join the DCP, tusukume gurudumu la kusukuma rais wenu nje. Do you think it's possible? That's a question to discuss on another day. Now, what we're focusing right now is who is Gachagua? Gachagua is a double speak man. According to this very special interview that these great minds have discussed with the Gachagua right in this video, I want you to take very good time and understand why Mr. Gachagua ako na problem with the people and leadership of Meru. And amejitetea hapo, amesema kwamba mimi ndio nimeshughulikia Kindiki akapata kazi, mimi ndio nimeshughulikia and so forth. Do you think the people of Meru, I want to invite you in this video, do you think that Mr. Gachagua has really participated to support the leadership of Murima, leadership of Meru, ama ni propaganda too? So feel most welcome, and if you're watching this video for the first time, make sure you subscribe, like and share. Please drop a comment in the section below. Let me know what you're thinking.
Mambo ya msamaha na makosa. Mnamo tarehe 21 Julai mwaka 2023, matamshi yako ni haya: "You cannot go to the streets and expect police to come kiss you." Hii ilikuwa ni wakati wa maandamano ya ODM. So mwananchi saa hii mahali huko anajiuliza, mbona Rigathi Gachagua nasikia ni kama ako na double speak. Number two, umesema mambo ya Rift Valley, vile ambavyo President Ruto anapeleka watu wa huko ng'ambo, anawapea kazi ya jeshi. Meru anauliza, wewe wakati ulikuwa naibu wa rais ulipatia Wameru wangapi kazi? Watu wangapi walitoka Embu kuwapatia kazi? Watu wangapi wa Tharaka Nithi uliwapatia kazi? Kwa sababu wewe pia ulikuwa na nafasi kama ambayo President Ruto ako nayo sasa.
Mimi kwa kwanza vile nilisema ni polisi wafanya kazi yao kisheria. Hakuna pahali nilisema watu wauawe na polisi. Polisi watumie sheria, watumie ile inaitwa necessary force. Na hiyo nilikuwa naunga mkono. Siku ilianza mauaji ndio tulikosana na William Ruto. Na ukikumbuka nilienda Mombasa kwa press conference na nikasema ni makosa kuua Gen Z. Na nilikuwa kwa kiti. Kwa hivyo mtu aseme ati nimepindua lugha ati kwa sababu niko nje. June 26 nikiwa deputy president, nilienda Mombasa nikatoa taarifa kukashifu uuaji wa watoto na polisi. I'm on record. Number 2, mimi nikiwa kazini mwaka ya kwanza nilipigania watu sana wa Meru. Huyu Kithure Kindiki mimi ndio nilipigania akakuwa waziri. Huyu Mithika Linturi mimi nilipigania akakuwa waziri.
Kithure Kindiki, president alituambia kwamba yeye ndiye alikuwa anafaa kuwa naibu wa rais kutoka mwanzo.
Yeye, hiyo ni mazungumzo. Hiyo ni ile inaitwa story ya jamba. Mimi nilipigania yeye, Japhet Koome akakuwa Inspector General. Na watu wengi sana nikiwa pale. Mpaka siku ameanza kufutafuta watu nikamwambia unafanya makosa. Mambo ya jeshi hiyo rais ndio anafanya. Mambo ya prison ndio anafanya. Lakini zile nafasi za Mlima Kenya nilikuwa nimepigania. Pahali tulitania shida ni kwamba hii watu wamewapatia kazi, alafu chini yake ameweka ma PS ya jamii yake. Kama Linturi alikuwa waziri anamwekea Rono. Unaona? Unakuta mtu alikuwa anaitwa Professor Ndung'u anawekea Kiptoo. Unaona? Alice Wahome anawekea Korir. Hiyo ndio mambo ya William Ruto. Kabla nimjue vizuri, inakuwa mtu yangu wako pale ni flower girl.
Kama sasa huyu IG anaitwa Kanja, ni mtu tu ya kukaa pale. Hapo chini yake iko Lagat, huyu ameua watu. Na mimi nimeuliza rais, wewe ulipiga kelele ati Kinoti hakupeleka maneno vizuri, ati watu waliuawa akiwa DCI, ukafukuza Kinoti na ni sawa na tukakubali. Mbona wewe rais, mtu ya kwako anaitwa Lagat, iko madai ya kwamba ameua mtu, mbona unamshikilia? Vile vile ulifanyia Kinoti na uliita press conference ukasema hii Kinoti nisema akwende. Kama wewe si mkabila, vile unajaribu kusema ati mimi ndio mkabila, huyu Lagat mtu ya kabila yako unakinga yeye kwa nini? Na madai ile ile ilikuwa juu ya Kinoti, ndio madai iko juu ya Lagat. Why are you having double speak? Kuwa muungwana. Kinoti ilikuwa madai ya kwamba watu waliumizwa wakiwa DCI. Sasa mtu ya kwako anaitwa Lagat, kijana amekufa akiwa kwa cell, na yeye ndiye mlalamishi, na maneno yote inaelekea yeye, unamkinga, unasema ati step aside. Hiyo ni uongo. Hakuna provision anywhere katika sheria za Kenya ya stepping aside. Ange resign ama angekuwa suspended, na hakuna hiyo, ni sarakasi hiyo. Mtu atarudi tu kazi baada ya wiki 2. Na wewe uliumiza Kinoti na ukasema akwende, huwezi kubali hiyo maneno. Kwa nini hatuwezi kuwa with the same standard the way ulifanyia DCI Kinoti, ukasema akiwa pale kulikuwa maneno haitakikani, huyu ni mtu ya kabila yako, si hata yeye umuondoe vile uliondoa Bwana George Kinoti?
Mheshimiwa Rigathi, uko na mpango siku moja kwenda kupopularize DCP Rift Valley especially?
Mimi nitaenda Rift Valley, na mimi nataka kuuliza William Ruto, vile mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kuja Mlima Kenya, ulikuwa huko kila siku na hakuna mtu alikuuliza. Hata mimi usinihangaishe, wacha hata mimi niende niuze chama yangu katika bonde la Ufa. Juzi nilikuwa niende Western, akanipangia maaskari karibu waue Senator Methu na Senator Karungo, ni mimi walikuwa wanatafuta. Rais hataki nitoke kwa mlima, anataka nikae tu hapo kwa mlima. Lakini mimi nitaenda Rift Valley, nitaenda Bomet, nitaenda Kericho, nitaenda Eldoret, nitaenda Rift Valley. Rais akitaka kuambia watu yake waniumize, wacha waniumize, hii watu wa mlima waone. Kwa sababu yeye siku amekosana na Rais Uhuru Kenyatta, na Rais Kenyatta hakumfukuza vile alinifukuza. Rais Kenyatta alimkubalia, alikuwa hapa Meru kila siku, hakuna mtu alimuuliza. Mbona yeye anatukataza kwenda nje ya mlima? Anatupangia askari watuumize. Lakini hapa nyumbani kwa mlima hawezi panga askari, anapatia wabunge pesa wapange wahuni, wapange goons hapa nyumbani, ndio ati ionekane ni watu wetu wa nyumbani wanapigana. Anatubeba ufala sana, ati tupigane ndio ionekane ati sisi ni watu wajinga. Kwa hivyo mimi nitaenda Rift Valley, na mimi nataka kumuuliza William Ruto, vile Uhuru Kenyatta alikukubalia na hakutatiza wewe, ukakuja mlimani kutafuta umaarufu na kutafuta support, hata wewe ukuwe muungwana, ukubalie mimi na usinipangie njama ya polisi na wakora, niingie Rift Valley pia niuze chama changu kwa watu ya Rift Valley ambao ni watu wazuri, na mimi nawashukuru, walinipigia kura. Watu ya bonde la Ufa bado kosea mimi, bado kosea watu ya mlima. Ile mtu tuko naye na shida ni William Ruto, sio jamii ya Wakalenjin. Sisi hatuna shida hata kidogo na jamii ya Wakalenjin, ni watu wazuri, ni watu waungwana, na sisi tupewe nafasi tuende tuongee na hao, tuwaalike kwa chama chetu, tusaidiane na hao, kwa sababu pia hao ni Wakenya na wanalalamika vile Wakenya wengine wanalalamika.